Uone vile itatrend.
Kanisa wakati nasikia mliwaalika.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sayyidina Muhammad wa ala azwaji Sayyidina Muhammad wa sallim tasliman katsira. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallahi bukratan wa asila. La wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Allah illallah, Allahu Allahu Akbar, Akbar.
Sisi kama Wasabato tuna imani moja kwamba ndugu zetu Waislamu ni ndugu ambao tumezaliwa nao kutoka katika mwili ama mgongo wa baba wetu Ibrahimu. Kwa hivyo kila mara tunapoona wanaswali tunatamani tuje tusherekee pamoja na wao, ndiposa tumeamua tuje kama kikundi hiki cha Wasabato tuwazawadi wenzetu wanapomaliza Idi, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumewaletea mankuli ya mchana, lunch. Kwa hivyo asante Imamu kupokea ili muweze kusherekea na ndugu wenzetu, muweze kuendelea kuombea taifa letu, tuwe na amani ili taifa letu liendelee kuwa na mshikamano na tuishi maisha ya kupendana.
Ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kutoka kwa ndugu zetu wana SDA kwa kutuletea sisi chakula na zawadi siku hii ya leo, siku ya Eid. Ni maajabu na ni miujiza. Kwa mara ya kwanza tumeona interreligions ama interfaith kushirikiana pamoja katika sherehe zao za kidini, na tunamshukuru sana pasta wetu kwa kutuletea zawadi kama hii siku hii ya leo, na tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki na aendelee kutupatia umoja na uwezo wa kushirikiana katika mambo mengi ya kidini. Siku kubwa, siku ya Waislamu, siku ambayo kwamba inaitwa Eid al-Fitri, Eid ya kukula na kukunywa. Yeyote yule ambaye kwamba ana uwezo amsaidie yule ambaye kwamba asiyekuwa na uwezo. Yule ambaye kwamba anacho amsaidie yule ambaye kwamba asiyekuwa nacho. Na yeyote yule ambaye kwamba ana mwaliko basi anaruhusiwa kumwalika mwenzake. Na kama kuna chakula ama kuna mahitaji nyingine yoyote yale, hasa hasa kwa upande wa maskini na upande wa wajane na wale watu ambao kwamba wasiojiweza, leo siku hii ndio siku ambayo kwamba Waislamu wanatakikana tuwaangalie katika hali na mali. Viongozi inatakikana waheshimiane. Kila mmoja ana kasoro, na kasoro ya mwenzako usitoe nje kuwazungumzia wananchi, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye kwamba asiyekuwa na kasoro. Kwa hivyo viongozi waheshimiane, wasitusiane. Hii Kenya tunataka amani, tunataka utulivu. Kwa vile tunaelekea katika election ambayo kwamba inakuja, hii matusi ikianza, basi sisi wananchi wa kawaida pia tutajiingiza katika hiyo matusi, na hii matusi itasababisha watu kuvurugana, watu kupigana, watu kukosa amani katika nchi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu viongozi wetu wakuu wawache kutusiana, wafanye kampeni zao kwa amani na kwa utulivu. Hasa hii siku ni misimu ambayo kwamba ni ya hatari sana. Vijana wanapoona viongozi wao wakuu wanapozungumza mambo kama hayo, basi hao nao pia wanafuata. Kwa hivyo hatutaki kurudia wale vijana wa Gen Z warudi barabarani, waanze kutusiana, waanze kuvuruga nchi.
Kama Wakristo tuna initiate pamoja na ndugu zetu Waislamu, sisi ni watu wa amani. Tuwaombea viongozi wetu kwamba wanapoongoza na pia wale ambao wanatamani kuongoza waweze kutuelekeza katika amani. Taifa letu linahitaji amani kuliko vitu vingine vyote. Faida ya mwananchi ni kuishi kwa amani. Jinsi sisi tunaombea ndugu zetu Waislamu, tunaombea dini zingine kwamba tuishi kwa amani, na hata wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, amani inahitajika.
Kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuingilia kati katika uongozi wa taifa hili, ili viongozi waweze kudhibiti ndimi zao na kuweza kupatia mwelekeo taifa, ili tuweze kukua na jamii ambayo itapata mwelekeo.
Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba viongozi wana shuka sana hadhi na kuanza kutupa matusi mbele ya public, na inaleta heshima ambayo hatungependa. So tungependa pia kukumbuka nchi ambazo ziko katika vita. Mwenyezi Mungu aweze kusaidia hizo nchi.
Ukiona ghorofa ambayo iko nyuma yangu hapa ilijengwa na Mheshimiwa Dan Wanyama akiwa mjumbe wa eneo hili. Ukiangalia mkono wangu wa kulia, ametufadhili, tunajenga choo hapo 12, milango 12. Hiyo inamaanisha ya kwamba serikali ama wajumbe wetu wanaweka maanani masomo. So Waislamu wenzangu, namuhimiza watoto wakuje wasome kwa hii shule, kwa maana iko na elimu, iko na walimu ambao wamehitimu, ili tupeleke hii shule mbele. Hii ndio shule peke yake katika eneo la Webuye East na Webuye West. Na tunahimiza watoto wetu ambao ni Waislamu ambao wako kwa shule zingine ambao hawako na nafasi ama wako mbali na shule kama hii, tungependa wale heads of schools, principals, heads of primary schools, tafadhali muangalie masilahi ya Waislamu, ili mtoto kama amekuja kama msichana ako na utaratibu wa kufaa, akiwa kijana ako na utaratibu wa kufaa. Msije mkaharasi hao watoto vile tunaona shule zingine zinafanya.
Shule yetu hata uwanja hii nimeona ni kidogo. Kwa hivyo tunaomba mbunge wetu kabisa atufungulie hii shule, watuongezee uwanja hata ni kidogo sana. Na hii shule naona watoto wamesongomana. Kwa hivyo simuwasaidie tu kama wabunge wetu. Tunakuomba Dan Wanyama, tafadhali fanya hiyo kazi, wewe ndio tunakuachia. Na asante sana kwa msaada yako yenye umetuletea.
Hii shule ya kiserikali, lakini tunaona space yake ni kidogo sana. Tulikuwa tunaomba Bwana Dan Wanyama akiwa ni mjumbe wa eneo hili afanye kumfikia rais kidogo, tukumbuke hii sehemu ni kidogo, tuko na watoto wengi, lakini ardhi imepungua. Sasa tulikuwa tunaomba ufadhili wao watupanulie kiasi ili watoto wetu wapate kusoma kwa njia iliyo nzuri.
Nilikuwa nakumbusha yule mama ambaye alikuwa anaongea jana ya kwamba haoni kazi ambayo nimefanya. Na mimi namwambia utaona aje hiyo kazi na ukiamka asubuhi umelewa, ukienda kulala umelewa. Ukienda pale Shinyalu, nataka kumkumbusha ili aende confirm. Tuko na hospitali ambayo alianzisha in 2015 akiwa waziri wa afya, ikakwama, inaitwa Shamahubu. No, sasa hii Shamahubu mimi nimeshikilia pale. By end of February, end of April mwezi huu, mwaka huu, hiyo Shamahubu itakuwa imekamilika. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Ukienda pale town, tuko na soko ambaye alianzisha akakula pesa, inaitwa Sichirai Market. Mimi ndio nitamaliza soko hiyo. Bridges tumejenga almost 25 bridges. North ya Lurambi tuko na George Abura Bridge ilikamilika, niliweka pale shilingi milioni 20. Nuiza Petros tulimaliza bridge. Ukienda kule Navakholo tuko na bridge ya Vihande iliisha. So kila project in every ward tunafanya project. Butere level 4 ilikamilika. Mambo ya soko Lidambitha pale Ikolomani imeisha. Eshibinga nimwambia contractor lazima ishe in the next 6 months. Nozi ya Koyonzo soko pia inaendelea. Hiyo ni kazi ama sio kazi? So mimi nataka kuambia yule mama, najua ako kwa club inaitwa DDC. Hiyo club ya DDC yani Daily Drinking Club. Yeye kama angalii mambo ambayo inafanya 2027 wembe ni ule na itakuwa rais, my friend. Wewe umeanza kulia saa hizi na mimi hata sijangurumisha mashine bado. Hata sijangurumisha mashine bado ashaanza kupiga nduru.